Baba na Mungu uliye juu mbinguni, saa imefika ambayo tunatamani kusikia sauti. Saa imefika ukanifiche mimi, Yesu ukainuliwe. Saa imefika mtoto wako mmoja ambaye alikuwa amepotea leo akarudi tena katika ufalme wa mbinguni. Kuwa nasi sasa katika jina la Yesu, amen. Somo linasema kwa ambao waliangalia posta na ambao pia wanaendelea kufuatilia ibada yetu hii kupitia mitandao ya kijamii, nasema usingeweza kujilipia, ama kwa namna nyingine ni kwamba Yesu alilipa gharama zako zote. Ngoja niwaambie wapendwa, mwanadamu alipotenda dhambi katika bustani ya Eden, Mungu alimwambia Adam ya kwamba mtakapokula haya ambayo aliwaelekeza wasiaguse, aliwaambia hakika mtakufa, hakika mtakufa. Na tunatambua namna ambavyo shetani aliasi mbinguni, na alipoasi mbinguni, wanateolojia wanaamini kwamba kabla ya shetani kushuka katika sayari hii, mzee wa kanisa, alipita sayari nyingine nyingi kudanganya, lakini walimkataa. Akazamilia aende katika sayari ambayo Mungu amewaumba viumbe kwa mfano wake. Maana hakuna viumbe wengine walioumbwa kwa mfano wa Mungu isipokuwa mwanadamu. Na aliposhuka yeye aliwadanganya, akawaambia hakika hamtakufa. Na mazungumzo aliyowaambia, aliwaambia ya kwamba Mungu kuna jambo anawaficha msilijue. Wanadamu wakadanganyika. Hawa alipodanganyika akala yale matunda. Biblia inasema akachuma mengine akampelekea na mumewe, naye akafanya nini? Waadventista wa Sabato, mkisoma kitabu cha Pendo Lisilo Kifani, utagundua kwamba Adamu alitenda dhambi kwa makusudi kwa sababu ya kumpenda mke wake. Lakini alikuwa ameshaonywa kila kitu alichokifanya Hawa kwamba amevunja sheria, kwa hiyo kama utaamua nawe kuvunja kama yeye utapotea. Kwa hiyo Hawa au Eva, wengine wanasema akampelekea na mumewe kwa kumpenda mkewe, akala, akaona bora tufe wote. Mwanadamu akaanguka dhambini. Baada ya mwanadamu kuanguka dhambini, hakukuwa na uwezo wa kulipa deni, wa kulipia fidia ya kosa ambalo tungelifanya. Na mimi wanaposoma Biblia najiuliza, kwa nini tusingeweza kulipa hili deni? Why? Biblia inasema kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Sasa kama mshahara wa dhambi ni mauti, kwa nini mwanadamu hawezi kulipia deni la dhambi ambayo ilifanyika bustani ya Eden? Hilo ni swali ambalo leo tutaliangalia na tutakupatia majibu yake. Huwa napenda kujiuliza maswali kwamba kwa nini Mungu asingeacha tujilipie wenyewe ili tupate nafasi ya kwenda mbinguni? Nikajiuliza, kuna haja gani ya Yesu kuja kuteswa kwa ajili yetu na kufa then sisi tuokolewe? Yaani napoandaa hili somo nikawa najiuliza maswali mengi kwamba kwa nini labda isingetengenezwa namna ambayo namna ambayo unalipa deni kwa namna hii kwamba kama ni adhabu sasa tuwe tunachapwa fimbo. Unachapwa fimbo kama utachapwa hadi kufa, alafu baada ya hapo malaika anakuambia yaongoza mbinguni. Kwa nini aje mwingine achapwe? Mimi nikisoma Biblia wanapenda kwenda mbali zaidi kuwaza, yani kwa nini tusingekaa hapo tupigwe mijeledi? Yani sisi wenyewe tumekosea, kwa nini tuchapwe fimbo? Tungechapwa fimbo, tukishachapwa kama wengine, ukifufuka uende mbinguni huo umelipa. Kwa nini tusingeweza kujilipia? Sasa ngoja niwaambieni jibu la kwanza kabla sija, hapa ni mwanzo tu wa somo. Jibu la kwanza kati naendelea na somo. Mwanadamu asingeweza kujilipia kosa lililotendwa, adhabu yake ilikuwa kwamba hakuna mwanadamu yeyote ambaye angeweza kulipia. Ngoja sasa, kwa hili swali ambalo nimwambia, kwa nini tusingeteswa sisi, tuchapwe sisi, alafu ukishamaliza kuchapwa uambiwe haya, ongoza Kanaani au katika Yerusalemu mpya? Nisikie, mateso yetu ya dhambi hayawezi kufikia kiwango cha kumridhisha Mungu katika kosa ambalo lilitendwa. Kama mwanadamu ungeruhusiwa kujilipia, nisikilize, kama mwanadamu ungeruhusiwa kujilipia kosa ama deni la dhambi, mateso ambayo ungeteswa yasingeweza kufikia kiwango cha kumridhisha Mungu ili aone ya kwamba kwa kosa lililotendwa Adam na mateso aliyopata huyu mzee Dani, basi nimeridhika aende mbinguni. Hakuna mwanadamu ambaye angeweza kuteswa mateso ambayo yangemridhisha Mungu kutokana na kosa ambalo lilikuwa limefanya. Isaya 53:10, hebu isomeni hilo fungu. Huwa napenda kwenda kwa reference. Si mumpe mic tu, na hii mic yangu muiongeze sauti kidogo. Lakini Bwana aliridhika. Wapendwa, lilikuwa sio swala la kuteswa. Lilikuwa ni swala la kwamba mateso yafikie kiwango cha deni la dhambi limelipwa. Sio tu jambo la mateso. Endelea.
Amemhudhunisha. Utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi.
Kuwa dhabihu wa dhambi. Na mnajua Waadventista na mnaonisikiza wengine, huu nabii wa Isaya 53 unamhusu nani? Wapendwa, unamhusu nani? Yesu. Barikiwe. Endelea msomaji.
Ataona uzao wake.
Ataona uzao wake.
Ataishi siku nyingi.
Ataishi siku nyingi.
Na mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mkononi mwake.
Na mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mikononi mwake. Watu wa Mungu mlioko hapa, mateso ambayo wewe ungeyapata ili kujilipia yasingekuwa na kiwango cha kumridhisha Mungu. Na ndio maana Biblia inasema kwamba Bwana aliridhika. Ngoja niwaambie, ni kiwango cha mateso Yesu aliyoyapata kwa ajili ya dhambi za mwanadamu, mwanadamu angelipa mwenyewe, asingefikia kiwango ambacho Mungu alikusudia ili deni lilipwe. Mimi huwa nashangaa sana watu ambao wanamtazama Yesu kwenye Biblia kama mtu goigoi aliyechoka. Ngoja niwaambie, Yesu alikuwa ni mwanaume mwenye nguvu alipokuja kuzaliwa kama binadamu. Hakuwa goigoi kama unavyofikiri. Tunaposema kwamba hakuna mwanaume kama Yesu, hatusemi kwa zile tu nguvu za kiungu. Alivaa ubinadamu ambao alikuwa ni strong, lakini pia alikuwa na uwezo. Jamani, tunaposema Yesu alipa deni, jamani, msifikirie kwamba ni uungu ndio ulikuwa unashughulika pale. Ni mwili. Mwili wa kibinadamu ndio ulioteswa na kuchubuliwa.
Maana kuna wengine wanafikiri kwamba oh, hata taelezea hapo mbeleni kwamba zile fimbo zilizokuwa anachapa ni wanafikiri kwamba kwa sababu alikuwa ni Mungu basi alikuwa anasikia tu kama tu wanachapa godoro, yani hakuna maumivu. Nani amekwambia? Alivaa binadamu kwa asilimia mia ngapi? Wapendwa, asilimia mia ngapi? Mateso Yesu aliyopata akiwa kama mwanamume mwenye nguvu ambaye amevaa binadamu ili kuwakomboa. Ngoja niwaambie, wewe umeshawahi kuona wapi mtu anaenda kukomboa watu waliotekwa akawa goigoi? Mtu anayekomboa watu waliotekwa akawa goigoi, umewahi kuona wapi? Kwa hiyo kiwango cha mateso ambayo mwanadamu angeyapitia ili alipe deni kisingefikia kiwango ambacho Mungu alikuwa anataka. Na ndio maana wewe haukuweza kujilipia, usingeweza kujilipia. Najua hii hamuifahamu. Wanateolojia wanakuambia hivi, mateso aliyoyapitia Yesu nitawaelezea leo, nitaonyesha namna ambavyo umelipiwa deni na namna ambavyo unatakiwa kuitikia, na pia usipoitikia matokeo utakayoyapata. Kiwango cha mateso Yesu aliyoyapitia, mwanadamu wa kawaida duniani yoyote, mwanadamu wa kawaida, wanateolojia wanasema asingeweza kusurvive. Asingeweza kusurvive. Yaani kwa hata lisali moja lisingefika. Yaani yale mateso Yesu aliyopewa yale, wewe na mimi hapo wa kawaida, wewe hapa, wewe hapa, hata lisaa lisingeisha, umekufa. Yaani mateso yangekuua kabla ya kufikia kile kiwango ambacho kilikuwa kinatakiwa cha mateso ili mwanadamu akombolewe. Huenda dakika ya 4 tu kisha kufa. Leo nitawasomea Biblia vitu ambavyo huenda tulikuwa tunavisoma tu kwa juu mtavielewa. Yaani mimi hapo nao niona hapa Pastor Benjamin ndio kwamba ningesema niteswe ili kulipa deni langu. Yaani hata dakika 4 zisingeisha kwa mateso aliyopata Yesu nimeshakufa. Lakini mwanamume alisurvive mpaka hatua ya mwisho Bwana aliyolizika. Na akasema, Baba, mikononi mwako naweka nini? Ngoja niwaambie, hawakumuua. Ni watu wanaisomaje Biblia? Hakuna Yesu kwamba alipopigwa mpaka akafa. No. Yesu aliamua kwamba Baba, mikononi mwako na nini? Roho yangu mimi naamua sasa. Yaani ile deni yani limetosha. Sasa Baba, adhabu uliyokuwa nataka imetimia. Aya, roho yangu hii hapa. Wewe na mimi tungekufa kabla ya kufikia hicho kiwango. Na ndio maana alihitajika mwanaume kamanda wa jeshi la mbinguni aliyevaa ubinadamu ili aweze kulipa penalty kwa ajili yetu. Bwana asifiwe. Narudia tena, usingeweza hata kama tungepitia mateso ili twende mbinguni, mateso yako yasingefikia kiwango cha kumridhisha Mungu kwa deni ambalo ungekufa kabla ya deni kulipwa. Kwa kama ungekufa kabla ya deni kulipwa, jehanamu tena ingekuwa inakuhusu. Kwa Yesu alifikia kiwango cha utimilifu cha Mungu kuona akasema yes. Maana kama mfahamu ni kwamba Yesu alipokuwa msalabani pale, dunia yote na dhambi kuanzia Adamu ndo Mungu alikuwa anaziona pale msalabani. Kwa Mungu alikuwa anaiadhibu dhambi iliyofanyika. Mwanadamu mdhambi ambaye ametenda dhambi ndio alikuwa anaadhibiwa pale. Kwa hiyo ndio maana hakukuwa na huruma yoyote. Na ndio maana kuna saa Yesu alifika, nitawaambia mbeleni, kuna saa Yesu alifika akasema Eloi Eloi lama nini wapendwa? Mungu wangu Mungu wangu mbona umefanya nini? Mbingu zilikaa kimya na malaika hakuna wa kumsaidia, maana dhambi ndio ilikuwa inaonekana pale. Wapendwa, Mungu alitupenda upendo wa agape. Wapendwa, Mungu anakupenda kwa namna ya ajabu sana.
Wewe ni wa thamani machoni pa Mungu. Gharama ambayo Mungu alitumia ili upate nafasi hata ya kusikia neno ni gharama kubwa. Wewe ni wa thamani. Unajua kuna watu mnajiona hamna thamani kwenye familia, kwenye ndoa, kwenye jamii, lakini thamani yako mbele za Mungu ni kubwa ajabu. Hebu fungueni kitabu cha Yeremia. Kitabu cha Yeremia. Isaya, noti, ukitoka Yeremia, ukitoka nyuma ya Yeremia kuna kitabu kinaitwa Isaya. Msomaji wangu fungua 43. Niwaambie kwa nini Mungu ahangaike hivi? Mimi wakati mwingine nauliza sana, hivi kweli Mungu anahangaika nini kwa ajili ya wanadamu kama sisi? Yaani watu tumetenda dhambi wenyewe, tumemkimbia mwenyewe, alafu yeye anahangaika kututafuta. Hivi kuna kipi ambacho Mungu kwetu anakiona? Hebu Isaya 43 mstari wa 4, hebu isome msomaji wangu.
Neno la Mungu linasema.
Linasemaje?
Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu.
Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu.
Na mwenye kuheshimiwa.
Na mwenye kuheshimiwa.
Nami nimekupenda.
Nami nimekupenda. Ishia hapo kwanza msomaji. Kwa nini Mungu anaamua kumtoa mwanae wa pekee Yesu? Wapendwa, wewe ni wa thamani machoni pa Mungu. Ngoja niwaambieni, usikubali kudharaulika. Wewe unaweza ukadharaulika kwa wanadamu, lakini mbele za Mungu ni wa thamani. Anasema nami nimekupenda. Endelea msomaji.
Hiyo nitatoa watu kwa ajili yako.
Ndio.
Na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako.
Barikiwe sana. Kwa sababu hiyo Mungu anasema yuko tayari kutoa chochote kwa ajili yako. Kwa nini Mungu atumie gharama kubwa namna hii kutukomboa? Jambo la kwanza, wewe ni wa thamani machoni pa Mungu. Geukia jirani yako, mwambie wewe ni wa thamani machoni pa Mungu. Jambo la pili, anasema wewe ni mwenye kuheshimiwa. Kuna mambo matatu hapo. Jambo la kwanza, wewe ni wa thamani. Jambo la pili, wewe ni mwenye kuheshimiwa. Jambo la tatu, anasema nimekupenda. Haya, hiyo ya pili, mwambie jirani yako wewe ni mheshimiwa. La tatu, mwenye kupendwa. Mwambie wewe ni mwenye kupendwa. Haya, mbarikiwe mnitazame. Kumbe mbinguni unaonekana wewe ni wa thamani. Na ndio maana Mungu aliamua atumie gharama kubwa ajabu ili uokolewe. Wageni mliokuja hapa, ninyi ni wa thamani machoni pa Mungu jamani. Sio tu wa thamani, anasema mwenye kuheshimiwa. Hii kauli huwa naogopa sana mzee wa kanisa. Mwenye kuheshimiwa wapendwa huwa ni nani? Si mtu mkubwa. Haya, duniani wanaopewa heshima ni wakina nani? Si viongozi. Anasema mwenye kuheshimiwa. Hivi jamani, Biblia hii ni hivi Mungu anatuheshimu kwa kipi? Unajua mimi nashangaa, hivi mnajua mheshimiwa anaheshimiwa kwa sababu ya status, cheo, lakini Mungu anakuita wewe ni mwenye kuheshimiwa. Yaani mzee wa kanisa, mzee wangu, wewe ni mwenye kufanya nini? Maana yake wewe ni mheshimiwa. Yaani eti Mungu aliumba mbingu na nchi anakuita wewe mshiriki wa Maranatha, wewe ni mheshimiwa. Na ndio maana ikatokea ya kwamba rais ametekwa, jeshi litafanya kila namna likamuokoe kwa sababu ni nani? Kwa hiyo nyie ni waheshimiwa. Wengine wanacheka. Uamini? Hivi unajua hata ulinzi ulionao unakuonyesha wewe ni mwenye kuheshimiwa? Kwani ngoja twende katika mazingira. Mheshimiwa anafanyiwa vitu gani? Jambo la kwanza, anahakikishiwa ulinzi, si ndio? Anahakikishiwa nini wapendwa? Na wazani mnajua rais akiwa na ziara au hata tu mkuu wa mkoa, waziri, mna vingola nini? Yaani gari zinaanza za askari katikati, nyuma tena, usalama wa kutosha. Sasa huo ulinzi Duniani wanapewa waheshimiwa. Sasa na Biblia inasema kwamba sisi ambao Yesu alitufia kwamba ni waheshimiwa. Maana yake kumbe hata wewe unapotembea barabarani, mama yangu uliyevaa miwani, huwa kuna ving'ola viko mbele na nyuma, wanakulinda wewe ili ufike Maranatha kusali. Nyie kwa nini mnapenda kujidharau wapendwa? Kuna kajamaa kamoja kwenye Biblia kanaitwa Kagehazi. Nafikiri mnakajua. Kalivyoona Washami wamekuja kumtafuta Elisha wamkamate, kalivyotoka nje kakakuta wanajeshi wamejaa pale. Shika silaha zile za zamani, mapanga, mikuki, mishale. Alivyoona tu akakimbia ndani. Akamwambia Elisha, tumekufa. Afipo wanasema twafwa. Kila kabila wana namna ya kupiga yowe wanapotaka kufa. Sasa anashangaa, anamwambia mtu ambaye ana hata stress. Anambia, unasemaje? Akasema, wewe mambo ya kawaida. Wewe mchungaji Elisha, nabii, angalia huko nje vikosi vimejaa. Kumbe Elisha yeye anatambua yeye ni mheshimiwa, yaani yeye ving'ola vinavyomlinda na maaskari ni wengi. Kwa Elisha hana stress. Unajua Wakristo wanaotambua wao ni waheshimiwa mbele za Mungu huwa hawaogopi chochote. Yaani wanaishi kwa raha, kwa amani. Hawaogopi hata nguvu za giza. Ndo akatoka nje. Akatoka nje anambia, wako wapi unaosema hawa? Akasema hawa. Sema tukimbie, tukimbie nini? Akamwambia Bwana, akakashika macho. Bwana, hebu kafumbue aka, bado kama kapo kama kashiriki kama lanasa, bado kanaogopa ogopa usiku bundi wakilia. Hebu kafungue macho. Ndo akafungua macho. Biblia inasema kale kajamaa kakashangaa malaika wamejaa. Yaani wengine ni wamekaa kwenye miti, umo kwenye askari penyeza wengi. Akasema, "Hey!" Ndio basi sasa kakapata ujasiri, aisee, kumbe sisi tuna. Akaona heshima anayolindwa Elisha ni kubwa kuliko yale majeshi yaliyokuja. Alafu Elisha anamwambia mnamtafuta nani? Wao wanamwambia tunamtafuta Elisha. Anasema ngoja niwapeleke. Washapigwa upofu tayari. Wewe ni mheshimiwa mbele za Mungu. Kuna ving'ola vinavyokulinda. Kuna malaika walali mchana na usiku. Wakati wewe unakoroma, unaota unakula ubobo na maharage, wao wameshika panga na mikuki nje ili lisitokee pepo lolote la kukuzuru. Ndiyo maana Mungu alimtoa mwanae wa pekee kwa ajili yako. Unapendwa na Baba wa mbinguni. Wewe ni wa thamani. Na ili kukuonyesha namna unavyopendwa, Mungu aliamua kuuvaa binadamu na akapitia mateso makali. Wale ambao wao wanajitoa maisha yao ili watese waumie, ni kwa sababu wale wanaofanya hivyo kwa ajili yao ni wa thamani sana. Hakuna mtu ambaye anaweza akajitoa machungu na mazito kwa mtu ambaye hamuoni wa thamani au mwenye heshima. Uongo. Hata baba ulioko hapo unapambana kutafuta hela mchana na usiku kwa sababu mke wako unamuona ni wa thamani na watoto wako ni wa nini? Kwa nini haupambani kwa ajili ya majirani? Kwa nini haupambani kwa ajili tu ya watu walioko huku? Yaani ukahangaike huko mpaka uchubuke mikono na miguu, alafu wapelekee watu tu baki, chukueni hizo pesa. Unahangaika kwa sababu unajua mkeo ni wa thamani na watoto ni wa nini? Yesu alihangaika, alipitia mateso kwa sababu sisi ni wa thamani machoni pake. Leo nakutangazia asubuhi ya leo, kamwe mtu asije akashusha heshima yako mbele za Mungu. Acha wakudharau hapa duniani, lakini kwa Mungu wewe ni wa thamani. Sasa nisikilizeni, muone namna gharama ilivyolipwa. Yesu alipozaliwa akiwa na mwili wa kawaida huo huu kama wako huu, ilipofikia wakati wa kulipa deni, leo nitakwambia kwa kiasi kidogo sana ambacho hata milugha ya binadamu siwezi kuelezea. Mungu akusaidie kuelewa, ujue namna ambavyo gharama ililipwa. Wengi wanashindwa kuelewa mateso ya Yesu hayakuanzia pale msalabani kwenye kupiga. Najua hapo mateso ya Yesu yalianzia kwa viongozi wa dini.
Yalianzia kwa Kayafa. Kayafa kipindi kile alikuwa ni kuhani mkuu ambaye ni Myahudi, kuhani mkuu ambaye alikuwa anasimamia shughuli za ibada kwa wakati ule katika hekalu. Sasa huyu Kayafa huyu, hebu fungueni kwanza Biblia, nataka nikiwa nasema kitu muone reference. Fungua Yohana, msomaji wangu, fungua Yohana kwa haraka sana. Yohana 19, Yohana 18, ninaomba msomaji wangu unisomee mstari wa 19. Yohana 18 mstari wa 19. Hebu isome.
Yohana 18:19, neno la Mungu sema wanafunzi wake na habari za mafundisho yake.
Luka hapo nenda mstari wa 24.
Si Anasi akampeleka hali amefungwa kuhani mkuu.
Kuhani mkuu ndio.
Na Simoni Petro alikuwa akisimama huko.
Luka huo mstari tena, nataka tu vitu vya muhimu ili watu wavielewe hapo, watakuwa wanarudia mafungu. Nenda mstari wa 28.
Kisha wakamchukua Yesu kutoka kwa Kayafa mpaka kwa
Ndio. Mpaka
Praitorio.
Ndio.
Nayo ikawa alfajiri. Lakini wao wenyewe hawakuingia ndani ya ile Praitorio, wasije wakanajisika, bali wapate kuila Pasaka.
Ndio. Bali wapate kuila nini?
Pasaka.
Aya. Rudi tena mstari hapo mwingine ambao nataka usome. Soma mstari wa 10 na 21. Mstari wa 21 na 22.
Ya nini kuniuliza mimi? Waulize wale waliosikia ni nini niliyowaambia.
Ndio.
Wao wanajua niliyoyanena.
Ndio.
Basi aliposema hayo, mtumishi mmoja wapo aliyesimama karibu alimpiga Yesu kofi akisema, wamjibu hivi kuhani mkuu?
Ndio. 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 Asante. Kwenye mitambo weke ile biti niliyokuambia. Sasa nisikilizeni. Mateso ya Yesu, naomba mniazime masikio yenu, yalianzia mahali panaitwa kwa Kayafa aliyekuwa kuhani mkuu. Sasa wanazuoni na wanateolojia, na ni jambo ambalo hata wewe mwenyewe ukitaka kalifanyia uchunguzi. Ngoja niwaambieni. Ngoja niwaambieni. Ndiyo maana wachungaji chuoni tunaisoma hii Biblia na tunasoma na historia, kwa sababu Yesu mwenyewe alisema kama yote angeliandikwa humu ulimwengu usingetosha. Sasa harakati zilipoanza za kumtesa Yesu, alipelekwa kwa kuhani. Ndio hapa mnaona ya kwamba kuna majibizano kati ya kuhani na Yesu, na Yesu anajibu tu nomo, lakini unaona hapo walianza kumpiga makofi na kumtemea mate. Sasa wanazuoni na wanateolojia wanakubaliana ya kwamba kwa Kayafa, hiyo ni historia ambayo hata leo ukienda Israel unaikuta. Kwa Kayafa alikuwa amejenga nyumba. Hiyo nyumba ya Kayafa chini yake kulikuwa kuna mwamba. Naposema mwamba ni jiwe ambalo limechongwa, ambapo sasa chini ya hilo jiwe kulikuwa kuna gereza ambalo walikuwa wanahifadhiwa wahalifu sugu huko ili wapate mateso. Sasa Yesu, sehemu ya kwanza, kama ulikuwa hujui aliyopitia mateso, ni kwa kuhani mkuu Kayafa. Alipopelekwa kule, wakati huu kabla hajatumbukizwa huko chini, hii utaipata sasa kwenye historia, utaipata kwenye Biblia. Wakati kabla hajatumbukizwa kule chini kwenye mwamba, maana nimekuambia nyumba yake kwa chini kulikuwa kuna mwamba umechongwa kwenye mawe, ambapo lilikuwa ni gereza wanawekwa wahalifu sugu walioshindikana. Sasa Yesu kabla hajafika huko chini, wakati anajadiliana na kuhani, alipigwa makofi hapo, alitemewa mate, na walivyoona haitoshi wakamchukua. Hiyo sehemu ilikuwa inaitwa Praitorio, wakampeleka. Wanazuoni wanakuambia kwanza hilo shimo lilikuwa hata ukiliangalia hivi katika tamaduni na desturi za Wayahudi unatiwa unajisi. Na ndio maana kama mmesoma Biblia unasema walipomuweka Praitorio, Wao walikataa kuingia, wakaogopa wasije wakanajisika. Sasa wanazuoni wanakuambia hivi, walipomchukua wanampeleka kwenye huo mwamba, walimrusha, wakambamiza usoni, na alipobamizwa usoni mpaka leo alama zinaonekana za uso uliochubuliwa chini kwenye huo mwamba. Wale ambao mnafanya mambo ya uchunguzi na utafiti, ukienda Israeli, sehemu zote za Yesu ambazo walipita za mateso zipo na zimetunzwa kama kumbukumbu. Ukipelekwa hapo kwenye hilo shimo, huo mwamba huo chini, unakuta mahali ambapo Yesu alimchukua wakambamiza usoni, alama mama yangu mpaka leo imebaki pale. Yesu damu zilianza kumwagika akiwa katika sehemu za watumishi wa Mungu, kuhani Kayafa, pale ndipo walianza kumwaga damu, na wanakuambia walivyomburuza wakati wanamtoa mle mle na miguu, zile nyayo, alama za miguu mpaka leo zimehifadhiwa kama kumbukumbu. Na nilikuwa mimi nasema sasa, kwa nini hivi vitu viachwe? Nikagundua Mungu alikuwa anataka watu waje waone tu ya kwamba gharama Yesu aliyoifanya haikuwa ni ya kawaida, na ndio maana vimeachwa kuwa kama kumbukumbu. Sasa angalia namna gani ambapo Yesu anafanya kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Anakuwa yuko tayari, uso wake, uso wa upole wa unyenyekevu unabamizwa kwenye mwamba pa, damu zinaanza kutoka, akiwa hajavaa viatu wanamvuta chini kwenye ile mamba. Hizo sehemu mpaka leo alama zimebaki. Leo hii kuna watu hata aumwe na mbu tu hapa haji kanisani, kuna doa usoni. Walipomtoa hapo, hiyo ni hatua ya kwanza ya mateso ambayo naambiwa aliipitia akiwa kwa Kayafa, kitu ambacho Wakristo wengi mlikuwa mfahamu. Akiwa kwa Kayafa akatumbukizwa katika lile shimo chini kule, akabamizwa uso, wakamvuruga uso wake. Nitawaambia mbeleni pale ambapo Isaya anasema sura yake iliharibiwa, yani kiasi kwamba Yesu aliteswa kiasi kwamba wale ambao walikuwa wanamfahamu, ukienda msalabani ukiangalia unakataa, unasema huyu sio Yesu, maana uso ulivurugwa, miguu iliharibiwa. Sasa alipotoka hapo kwa Kayafa asubuhi, nasema waliondoka wakamvuta humo shimoni, walivyomtoa, hatua iliyofuata wakampeleka kwenye mijeledi. Fungueni Yohana 19, niombe msomaji uisome mstari wa kwanza. Ehe. Ndiyo.
Basi ndipo Pilato alipomtwaa Yesu akampiga mijeledi. Nao askari wakasokota taji la miiba wakamtia kichwani, wakamvika vazi la zambarau.
Asante. Nafikiri mnaona historia na mlolongo wa hili tukio. Wanapotoka kwa Kayafa kwenye lile shimo ambalo kaharibiwa uso, kaharibiwa miguu, wanampeleka kwa Pilato. Ngoja niwaambieni, vitabu vingine vya Injili vinaonyesha zaidi ya kwamba walipompiga mijeledi ilifikia hatua mpaka Pilato akasema enough, imetosha. Wakampiga mijeledi. Sasa watu wao hawaelewi hii mijeledi ikoje, mpaka usome historia na wanazuoni ndio utaelewa. Mnaonisikiza hapa wageni na washiriki, hii mijeledi aliyopigwa Yesu zilikuwa ni aina ya fimbo ambazo mwishoni zina ndoano. Wangapi wamewahi kuvua samaki? Mnafahamu ndoano zimekaa hivi, mwishoni kuna ndoano. Hizo ndoano zimepakwa dawa ya kuwasha, na ndivyo ambavyo serikali za Kirumi kipindi kile cha Yesu walikuwa wanaadhibu wahalifu, lakini kwa Yesu walizidisha, wakachukua zile fimbo Hizo mijeledi ni fimbo ambazo mwishoni zina ndoano na zimepakwa dawa ya kuwasha. Sasa wale walioigiza movie, nisikilizeni, wamejaribu kwa sehemu, na waliojaribu kwa sehemu hawajaigiza mateso yote, hawawezi. Nao waliojaribu kwa sehemu ni wale ambao waliigiza movie ya kwanza kabisa, zile za mwanzoni mwanzoni ambayo haijatafsiriwa Kiswahili, mara nyingi ipo kwenye Kizungu. Sasa wale kidogo wanaonyesha, lakini nakwambia kidogo, msichukue hizo movie mkazichukua kama ndo mateso ya Yesu, wamechukua kidogo. Sasa ukisoma Bible commentary na vitabu vingine na historia, ile mijeledi ambayo walikuwa wanamchapa Yesu akiwa ametoka kuharibiwa uso, miguu imekanyaga mwamba, mwamba ni mawe yaliyochongoka, akavuliwa vazi lake. Kabla ya pale, kabla ya kuvishwa, maana kuna wakati mnaona Pilato alimvisha vazi akasema wewe ndo. Sasa kabla ya hapo kuvishwa, alivua vazi lake akalazwa chini kama sehemu kama hii, wakachukua ile mijeledi wanachapa, zile ndoano zinazama kwenye nyama. Zinapozama kwenye nyama, kumbuka ndoano hizo zina dawa. Wakichapa, wakivuta, wanatoka na nyama. Yaani wanachapa, ndoano inashikilia ngozi, wanavuta, damu zinaruka. Chapa, wanavuta, damu zinaruka. Hawana huruma, walimchukia kiwango cha juu sana. Akachapwa ile mijeledi, nyama zinatoka mpaka kiwango kinafika. Pilato anawaambia imetosha, asije akafia hapa kwangu, mpelekeni huko. Hivyo ndivyo namna ambavyo Yesu alipewa mijeledi. Wakati huo uso umeshaharibiwa kule, na bado nitakuelekeza hapa mbele utaona uso umeshaharibiwa kule. Alipokaa kwenye ile shimo kulikuwa kuna maarufu mabaya, kulikuwa kuna miamba inamchoma, bado wakamchapa. Yesu akigeuka hivi wanachapa tumboni, akigeuka hivi wanachapa mgongoni, akigeuka hivi wanachapa kwenye ubavu, akigeuka hivi wanachapa kila sehemu. Mwili ukaharibiwa kwa nyama zinavuja, damu zinatoka, mwili ukachafuka kabisa. Hapa ni kabla hajabeba msalaba, hapa ni kabla hajapigwa misumari, hapa ni kabla hajatobolewa ubavuni, hapa ni kabla hajawekewa taji. Wewe usingeweza kulipia, ungekufa mapema sana kabla ya Mungu kufikia kiwango cha kusema kweli dhambi imelipwa. Na ndio maana alitajika mwanaume, na ndio maana alitajika atakayebeba msalaba kwa ajili yetu. Wapendwa, gharama Mungu aliyoitumia ni gharama kubwa sana. Ndio maana wale ambao hawataiacha dhambi, Mungu atakapokuwa anawadhibu siku ya mwisho, atakuwa anakumbuka alichokifanya mwana wa pekee msalabani, watu wakakataa. Ndio maana Mungu atachuma kwa hasira yote. Pendagi hata kuhubiri haya watu niwaambie, lakini nawaambia ukweli leo. Utakapoteswa kwa ajili ya dhambi ni kwa sababu ulishindwa kuamini kafara ya Kristo imetosha kukulipia. Kwa hiyo utakapokuwa unaadhibiwa, utaadhibiwa kwa sababu ya kushindwa kuelewa alichokifanya Yesu. Na ndio maana hasira ya mwana kondoo, Biblia inasema itawaka kwa waovu, wataadhibiwa katika kiwango cha juu. Mungu atakuwa akikumbuka mijeledi ile inayotoka nyama, akikumbuka mwanae alivyobamizwa kwenye mwamba, akikumbuka miguu ilivyochubuliwa. Mtu atachomwa katika kiwango ambacho Mungu hatakuwa na rehema tena. Kama kuna saa ya kutoa maisha yako kwa Yesu ni sasa, rafiki yangu, ni sasa. Utakuwa umechelewa sana. Haitoshi. Haitoshi. Alivyotoka pale akiwa amechapwa na hiyo mijeledi ambayo inatoka na nyama, mgongo una maumivu, mwili mzima una maumivu, mikono imejaa damu, ndipo hapo ambapo walimtwika msalaba. Wengi huwa hawaelewi. Niwaambieni, msalaba wa kawaida wa Wayahudi waliokuwa wanabebeshwa wahalifu ulikuwa una kilo 50. Hizo ni historia. Msalaba aliyobebeshwa Yesu uliongezwa ukawa una kilo 100. Alichukiwa kupita kawaida.
Ngoja niwaambieni, Isaya anapoandika hapa, Isaya 53, Isaya aliandika tu kwa kiwango kidogo, lakini anaposema alichubuliwa. Wapendwa, sijui mnaelewa kuchubuliwa. Alichubuliwa katika kiwango kisicho cha kawaida. Wakachukua msalaba wa kilo 100 kwenye mgongo wenye vidonda, kwenye mgongo uliochubuliwa, huo huo mgongo wakatwika msalaba wa kilo 100, wakamfunganisha na mikono ili msalaba ukae. Haitoshi, wale askari wa Kirumi wakachukua marungu, pamoja na kwamba mgongo na vidonda, wameweka msalaba, wameona haitoshi, wanampiga marungu, inuka. Yesu akaanza kuinuka, anachukua msalaba wake kuelekea Goligota. Kuna watu hawaelewi, ngoja niwaambieni. Ngoja niwaambieni kama mlikuwa mfahamu hivi. Ukisoma Biblia yako utaona ya kwamba alikuja Yusufu akamsaidia msalaba. Lakini kama ulikuwa ulijua hilo, Yusufu akubeba msalaba mpaka Goligota, ulimshinda. Ulimshinda. Fungueni kitabu cha Yohana 15. Yohana 19. Msomaji wangu. Umepata Yohana 19. Mstari wa 17, hebu isome.
Yohana 19:17. Akatoka.
Ndio.
Hali akijichukulia msalaba wake.
Akatoka hali akijichukulia msalaba wake.
Mpaka mahali paitwapo fuvu la kichwa.
Mpaka mahali paitwapo fuvu la kichwa.
Au kwa Kiebrania Goligotha.
Au kwa Kiebrania Goligotha ndio mahali alipoteswa Yesu. Wanazuoni wanakuambia Yusufu alipobeba ule msalaba ulimshinda ndani ya dakika chache, akarudi Yesu mwenyewe. Na ndipo hapo Yohana anaandika akajichukulia msalaba wake mpaka Goligota. Na hiyo ilikuwa inaonyesha kwamba msalaba huu haukuweza mwanadamu kuokoa. Msalaba huu ulikuwa unamhusu Yesu mwenyewe. Kwa hiyo ulipomshinda ukachukuliwa akawekewa yeye. Ndio hapo ambapo wamama walianza kulia. Na Yesu akamwambia, msinilie mimi, jilieni ninyi na watoto wenu. Fanyie hivi mti mbichi, itakuwaje kwa mti mkavu? Ikiwa mimi nisiye na dhambi nimefanyiwa hivi, ambao ni wa dhambi na mnaendelea kukaa katika dhambi. Ngoja sasa wapendwa muelewe. Yesu akiwa amechubuliwa mgongoni, amewekewa msalaba wa kilo 100. Kutoka pale alipochukua msalaba kwa Pilato mpaka Goligota ilikuwa ni kilima. Fanyeni uchunguzi, nendeni angalieni hata kwa mguu kwenye mitandao ya kijamii. Mahali Yesu ambapo alisulubiwa palikuwa ni kilima. Ni kilima. Kutoka pale alipobeba msalaba mpaka Goligota ni kilomita 1. Halafu ni mlima. Mwanaume huyu kabeba msalaba, mgongo umetobolewa, bado anapandisha mlima. Aliubeba msalaba mwenyewe mpaka kwenye kilele cha mlima. Wakimpiga marungu, akiinama chini, akilala anainuka, anapigwa fimbo. Askari walikuwa wanaweza kubeba ule msalaba, lakini ilikuwa lazima ubebe mwenyewe. Hebu angalia, katika kilima bado amebeba msalaba, bado mgongo unavuja damu, uso umeharibiwa, miguu imeharibia, anapandisha mlima kwa ajili ya mtu mmoja ambaye atakuja tukane aseme Yesu hana maana. Kwa ajili ya mtu mmoja ambaye atasema injili ni upuuzi. Kwa ajili ya mtu mmoja ambaye atatukana dhambi. Kwa ajili ya mtu mmoja ambaye ataendelea kukaa katika dhambi. Na ndiyo maana Yesu alishangaa sana kuona wale wamama walivyokuwa wanalia kwa huruma. Akashangaa anasema hao wanalia lakini wataendelea kudumu katika dhambi. Pamoja na kile Yesu alichokifanya, lakini anaona ya kwamba bado kuna watu wataendelea kukaa katika dhambi wakikataa kutubu. Na hicho ndo kilimpa Yesu machungu sana, kuona ya kwamba anachokifanya kile kuna watu watadharau. Ndio leo kuna watu wanahubiri injili wanadharau, wanaona ya kwamba hatuna kazi ya kufanya, wanaona ya kwamba injili imepitwa na wakati. Lakini nawaambieni ya kwamba usipokubali Yesu kukulipia, utalipa mwenyewe, na ni katika kiwango cha kupotea.
Kapandisha mlima. Alipofika pale, ule msalaba alioubeba mgongoni wakamlaza. Ngoja niwaambieni ili tu na wewe ukaendelee kulifanyia utafiti. Wanazuoni wanabishana, lakini kiuhalisia ukifanya utafiti utagundua ya kwamba hata ule msalaba alioteswa wa Yesu sio msalaba wa hivi, ni mti tu mmoja alisulubishwa hivi, mti mmoja hivi. Wanazuoni wengi ambao wanafuatilia hayo. Sasa misumari iliyochukuliwa ya nchi karibu 7-8 inapigwa kwenye mikono ambayo tayari imeshaharibiwa na ndoano za mijeredi, mikono ambayo tayari wakachukua misumari hiyo mirefu wakaunganisha miguu na mikono, wakapiga bila huruma. Wapendwa, hilo ndilo deni la dhambi ambalo Mungu alilipa kwa gharama hii ambayo hata mimi siwezi kuelezea. Wakapiga bila huruma, piga misumari ikazama mpaka ndani. Walivyounganisha miguu yake wakapiga misumari kwenye mikono, walipopiga misumari wakachukua ule msalaba wakauinua juu, wakaona haitoshi. Katika kichwa chake ambacho uso umeshaharibiwa unatoka damu. Tutasomea hapa muone Isaya anaposema uso wake uliharibiwa kabisa. Tutawasomea. Wakachukua taji. Watu hawaelewi. Taji walioichukua ya kumvisha ilikuwa ina miba migumu kiasi kwamba walipomwekea hivi taji ilikuwa ikai vizuri, wakachukua nyundo pigilia humu pembeni ili miba ile ingie ndani, izame, ikaze. Ndio maana huwa nashangaa sana watu wanaomchora Yesu kwenye picha, wanamuonyesha eti ana kadamu kamoja tu kanachuhuruzika hapo, yaani kuonyesha ya kwamba hakuna alichokifanya. Namna ambavyo shetani anajaribu kuonyesha kwamba hakuna chochote ambacho kilifanyika. Anachorachora eti msalabani katika hali ya usafi, yani eti msalabani yuko msafi, Yesu ana uso mzuri. Nani aliyekwambia? Ni saikolojia shetani anaitengeneza kwamba hakuna kilicholipwa Bwana, lakini uso wake uliharibiwa. Ile taji wakaizungushia humu pembeni, wakapigilia na nyundo, wakapigilia misumari, ile miba ikaingia ndani kwenye mishipa, taji ikakaa. Hapo ndipo Isaya anaona baada ya kumchafua ule uso kwenye lile shimo walipompiga na misumari, damu ikaanza kumwagika Yesu, sura yake ikaharibika kabisa. Fungueni kitabu cha Isaya muone. Mstari wa pili anasema, maana alikuwa mbele zake kama mche mwororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumuonapo hana uzuri hata tumtamani. Hana umbo wala uzuri, na tumuonapo hana uzuri hata tumtamani. Mstari unaofuata, alizalauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alizalauliwa wala hatukumhesabiwa kuwa kitu. Sasa Isaya anasema hapa ya kwamba umbo lake liliharibiwa, uzuri wake uliharibiwa, ukimwona umtamani tena. Ngoja niwaambieni, uso wa Yesu ulichafuliwa, sura ikaharibika, damu zikatoka usoni zimeganda, uso umeharibiwa, umefunikwa kabisa. Akiwa pale msalabani, macho yameharibiwa na ile taji ya miba, uso umevurugwa, haoni. Akiwa hapo, ngoja niwaambieni, akiwa hapo haitoshi, wakachukua mkuki wakaenda wakachoma kwenye ubavu. Na ndio hapo unaambiwa kwamba alipochomwa kwenye ubavu yakatoka maji na nini. Kuna askari alikuwa hapo ana chongo jicho, yale maji yalipomlukia akapona saa hiyo hiyo jicho lake, kuonyesha kwamba kafara ya Kristo haikuwa tu kumkomboa mwanadamu kwenye dhambi, lakini hata magonjwa yote yaliyomsonga Kwa kupitia damu yake tunaweza kupona katika jina la Yesu. Wapendwa, waliharibiwa. Leo hii watu hawataki kujitoa kwa Yesu. Leo hii watu tunawaambia jitoeni kwa Yesu, mtu anasema acha nitafakari. Utafakari. Na kuhakikishia wakati Mungu atakapokuwa anatoa adhabu ya waovu, ile ya kuwateketeza milele, hatakuwa katika hali ya huruma tena. Ndio maana atasimama kama mfalme. Atasimama. Uliza kilichowatokea Sodoma, uliza kilichowatokea katika, uliza. Atasimama. Ngoja niwaambieni, Mungu ana upendo sana, lakini akisimama katika namna ya hasira, Biblia inasema hasira ya mwana kondoo. Soma hilo, hasira ya mwana kondoo, shetani na malaika itakuwa kubwa. Atakuwa akikumbuka namna Yesu alichofanyiwa, namna alivyopigwa ile mijeledi, namna alivyobeba msalaba, namna ambavyo wamemwekea taji, namna ambavyo ameharibiwa uso. Hakuna huruma tena. Kama kuna saa ya kumpokea Yesu ni sasa. Kama kuna saa ya kuacha dhambi ni sasa. Kama kuna saa ya kukabidhi maisha yako kwa Yesu ni sasa. Na Waebrania anasema kila tunapotenda dhambi tunamrejesha wapi? Yesu. Makovu yake yanaendelea kuumia. Tunaendelea kukaa katika dhambi. Pamoja na alichokifanya, lakini bado unang'ang'ania dhambi. Bado hutaki kuacha dhambi. Haukumbuki alichokifanya Yesu. Kitu cha mwisho alichokifanya cha ajabu na wengi hamkifahamu. Fungueni kitabu cha Mathayo 27 mstari wa 48. Naomba msomaji wangu nisome. Mathayo 27:48 nasemaje?
Mathayo
Ndio.
48, nitasoma kwa msaada wa Mungu.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, mara mmoja wao akaenda mbio, akatwaa sifongo, akaijaza siki,
Akatoa sifongo akaijaza siki,
akaitia juu ya mwanzi, akamnywesha.
Akamnywesha. Sasa Shia tu hapo.
49.
Soma na Luka 23:36. Luka 23:36. 23:36.
Sema, wale askari nao wakamfanyia dhihaka.
Ndio.
Wakimwendea na kumletea siki.
Wakimwendea na kumletea siki.
Huku akisema, kama wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi,
Huku akisema, kama wewe ndiye mfalme wa Wayahudi, Ujiokoe.
ujiokoe mwenyewe.
Sio kwamba tu Yesu aliteswa. Aliteswa akiwa anapitia kejeli. Wanamtesa, wanamkejeli kwamba jiokoe. Sasa kilichofanyika hapa, wakaona haitoshi, ili wengi hamlielewi, wakachukua sifongo wakaichanganya na siki. Sasa kama muelewi, hii sifongo iliyotajwa hapa kwa Kiebrania, Kigiriki au Kiyunani inaitwa chol. Hii kule kwao ni sumu. Wakachukua siki wakachanganya na sumu, wakaenda kumpatia anywe, maana alisema na kiu. Na ndio maana Yesu alipokunywa, ilipoingia kidogo akaikataa. Wanazuoni wanakuambia hii sumu ilikuwa ikiingia kwenye mwili inavunja vunja kila kitu na viungo. Hiyo cholo Yesu ilipita, koo lake liliharibiwa. Yesu hakuteswa tu nje, ndani hiyo siki aliyonyweshwa ilikuwa na sumu, ikaharibu, ikavunja vunja kila kitu humo ndani. Ndio maana tunawaambia Wakristo, mkiwa mnasoma Biblia, muwe mnasoma na lugha za asili muelewe. Hapo tu mnaonaga tu siki, wengine mnajua tu sijui ni vidude gani tu vimenyweshwa. Ilikuwa ni sumu imechanganywa na sumu. Cholo. Wakamnywesha. Yesu ananyweshwa sumu kwa ajili yako. Na bado wanamnywesha, wanamziaki, wanamwambia jiokoe. Uliokoa wengine jiokoe. Akatokea na mpumbavu mwingine pale msalabani, anamwambia Yesu, wewe uliokoa watu, uliponya watu.
Kama hivyo tuokoe. Yule mpumbavu mmoja akamwambia mwenzake, akamwambia hujui unalolisema, haujui unalolisema. Sisi tunapitia hii adhabu kwa sababu tumestahili, lakini huyu hajafanya kosa lolote. Yeye akamwambia Yesu neno moja, ninajua. Maana alitambua yule mtu kwamba huyu ni mwana wa Mungu, huyu ni mtu wa tofauti. Akamwambia Yesu, ninajua utafufuka tena. Mimi ninalo ombi moja, unikumbuke katika ufalme. Na Yesu akamwambia, amini, utakuwa pamoja nami peponi. Tunaishi katika kizazi hiki ambacho wengi wanamdharau Yesu, wengi wanamkejeli, wengi wanaona hakuna tunachokifanya. Wapo watu katika dakika ya mwisho watamwambia Yesu nikumbuke, naye atawakumbuka. Na hata katika ibada ya leo wapo watu watamwambia Yesu, katika kafara uliyoifanya unikumbuke. Watatoa maisha yao kwa Yesu na Yesu atawakumbuka. Ngoja niwaambieni, ilipofika ukamilifu wa mateso, kapitia kwenye mwamba, kwenye shimo, kaharibiwa uso na miguu, kaenda kwenye mijeledi yenye kumchapa na nyama zinatoka, kabeba msalaba wa kilo 100, kapigiliziwa misumari, kawekewa taji ya miba yenye kugongwa na nyundo, kawekewa siki yenye sumu ndani, kachomwa hapa. Mateso hayo yote Yesu hakufa. Na ndio maana wewe usingeweza kulipia, ungekufa kabla ya kufikia kiwango cha Mungu alichotaka dhambi ilipo. Akiwa pale msalabani, uso umeharibiwa, mwili umeharibiwa, Yesu amechafuliwa ya chini mpaka juu, ndani ya mwili wake sumu imeharibu. Akiwa pale, mateso yale, Mungu Baba alifunika macho asione, malaika walikataa. Haitoshi, jua Mungu aliloliumba likaona alistahili kuona aibu ya mwana wa Mungu uchi msalabani. Jua na lenyewe likaona ya kwamba siwezi nikaangalia mwana wa Mungu akiteswa hivi. Jua likaziba nuru yake. Biblia inasema ikatokea giza masaa matatu, mbingu ikawa kimya. Hapo ndipo ambapo Mungu alikuwa anakamilisha mchakato wa ukombozi wa Yesu. Alikaa masaa matatu msalabani, amepitia mateso yote, hajafa. Kuanzia saa 6 mpaka saa 9 anasikilizia maumivu ya kile alichofanyiwa. Masaa matatu ambayo mimi na wewe leo tungekufa tukiwa kule kule kwenye kwa Kayafa, tungekufa, dhambi ingekuwa haijalipa. Yesu akakaa pale 3 hours. Leo tuna watu ambao akiugua tu kichwa kidogo, siendi kanisani, naumwa kichwa. Akijikwaa tu kidogo, kidonda kina damu, siwezi kuvaa kiatu, siendi kanisani. Akija tu kanisani kidogo, amekutana na matope njiani, kanarudi nyumbani, nimechafuliwa. Haukumbuki namna ambavyo mwana wa Adamu alizalaulika, alizalauliwa, aliaibishwa kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Ndipo pale ambapo kuna giza nene, mbingu zimekaa kimya. Yesu anasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Ana kama binadamu msaada. Lakini Baba alikuwa ameshamwambia tangu bustani ya Getsemani, mapenzi ya Mungu lazima yafanye nini? Mapenzi ya Mungu yakawa yanatimizwa. Mungu Baba hakustahimili kuona ile aibu, malaika wa kustahimili, mbingu nzima ilimwacha Yesu peke yake. Maana pale ilikuwa ni dhambi ya wanadamu ndio inayoonekana. Dhambi na Mungu havipatani kamwe. Na ndio maana lazima dhambi itaondoshwa, maana dhambi na Mungu havipatani. Na ndio maana wale wanadamu wenye dhambi watauawa, sio kwa sababu Mungu hawapendi, kwa sababu Mungu hapendi dhambi iliyo ndani yao. Yesu akawa mkiwa kimya peke yake, akisikilizia maumivu ya miguu, Maumivu ya mikono, maumivu ya ubavu, maumivu tumboni ya sumu, akisikilizia taji la miiba, akisikilizia mkuki waliomchoma, anaumia, anaumia. Kafikia kiwango ambacho Mungu aliona mateso yamefikia katika ukamilifu wake. Ndipo Yesu akasema, Baba, mikononi mwako. Mama, Yesu hakufa kwa yale mateso. Mateso yalipofikia katika ukamilifu, aliuondoa uhai wake. Na ndio maana aliwaambia wanafunzi wake, mimi ninao uwezo wa kuutoa uhai kisha na kuutoa tena. Na ndio maana baada ya siku 3 alifufuka tena, alirudisha uhai wake. Kilichokuwa kinafanyika pale msalabani ni penalty of sin. Gharama ya dhambi ilikuwa inalipwa kwa kupitia mateso na kifo alichokitoa Mungu. Na ndipo Yesu anasema katika Mathayo 11:28, anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yesu anakuita uache dhambi yako. Yesu anakuita ukatae maovu. Kwa nini unaendelea kung'ang'ana katika dhambi? Kwa nini hautaki kuacha dhambi iliyokung'ang'ania muda mrefu? Kwa nini hautaki kuachana na dunia umpokee Yesu kuwa kama Bwana na Mwokozi? Wapendwa, tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkubwa namna hii? Kama kuna saa ya kutoa maisha yako ni leo. Na ndio maana Yesu anasema, tazama nasimama na bisha. Kitakachomuuma Mungu watu kuangamia, wala sio moto watu watakaokuwa wanaupitia. Mungu kitakachomuuma ni mateso ambayo aliamua kujisacrifice, alafu watu wamekataa. Ndicho kitakachomuuma Mungu. Na leo kuna watu bado hawataki wokovu. Kuna watu bado mmeng'ang'ania dhambi. Kuna watu bado mnacheza katika madimbu ya dhambi. Mungu atakuwa akikumbuka alichokifanya Yesu. Akiona na hiyo dhambi ambayo umeing'ang'ania, utachomwa bila huruma. Ndio maana Mungu atapiga waovu na kuwaadhibu wapotee. Kafara ya Yesu ilikuwa ni kutufanya tuwe na uzima tena badala ya kufa milele. Kafara ya Yesu sio tu kutuokoa kutoka dhambini. Kifo cha Yesu kililipia kila kitu. Alilipia kila kitu. Na ndio maana leo hata tuwe wagonjwa, tuwe tumeumizwa na dunia, bado kwa kupitia damu yake na jina lake tunapata uponyaji. Katika mchana wa leo ipo sauti inaita, mwanadamu, mwanadamu uko wapi? Iko sauti hata sasa hivi ninavyozungumza na wewe inakukumbusha dhambi ambayo umegoma kuiacha. Kila siku Roho wa Mungu analia. Leo Mungu ameona akukumbushe namna Yesu alivyobeba gharama na bado umeng'ang'ania dhambi. Iko sauti inakwambia acha, acha, tubu, umrejee Yesu, atakupokea tena. Je, ni ombi lako katika mchana huu? Unamwambia Yesu, siwezi kwa nguvu zangu, nisaidie niweze kushinda dhambi. Punga mkono, simama. Naombe wajoli mje hapa mbele, mwimbe wimbo wa wito unapotoa wito wa pekee. Wapendwa, anasema kwa kuonewa na kuhukumiwa aliondolewa, na maisha yake ni nani atakayesimulia? Maana amekatiliwa mbali na nchi ya walio hai. Alipigwa kwa sababu ya makosa ya watu wangu. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeuka, amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote.
Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Nisikilizeni, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Wapendwa, nawatangazia kwa jina la Yesu, Mungu ametulipia kila kitu. Sisi tuko huru. Anachohitaji tumwamini tu. Anachohitaji tuamini kafara aliyoifanya imetosha. Hauna haja ya kulipa tena. Wapendwa, wokovu ni bure. Changamkia wokovu unaposikia fursa. Kimbia. Zakayo alipomuona Yesu anapita, alikimbia kwenye mti amuone Yesu. Akaacha fahari yake, akaacha utajiri na umaarufu, akakimbia. Mtu anayeheshimika. Yaani sawa na leo umuone mkuu wa mkoa anakimbia eti amepanda juu ya mti. Ni namna gani alivyoujali wokovu. Na Yesu alipofika kwake, mzee wa kanisa alimwambia wokovu umefika nyumbani. Leo kuna watu Yesu anahitaji wakimbie waje hapa. Natamani mtu mmoja ambaye hajabatizwa anasema, Pastor, nimechoka kuishi katika dhambi. Nimechoka na dunia hii. Kwa kile Yesu alichokifanya, niko lazima nijitoe kwa ajili ya ubatizo. Nimpokee Yesu kuwa kama Bwana na Mwokozi wa maisha. Wazee wa kanisa njoni hapa. Mpokee watu. Wapo watu wanatoa maisha yao kwa Yesu. Njoo mbele, barikiwe sana. Barikiwe. Njoo. Sema, Pastor, natoa maisha yangu kwa Yesu. Pastors mlioko hapa mtakuja kupokea watu.
Yesu asema, njoni kwangu
Unataka utoe maisha yako kwa Yesu kwa njia ya ubatizo. Ubarikiwe. Wapendwa, saa ni sasa. Utachelewa, utachelewa wakati Yesu atakapokuwa amerudi. Njoo mbele. Nataka utoe maisha yako kwa Yesu. Sogea mbele. Sema, mwenye dhambi mmoja anapotubu ni furaha mbele za Mungu. Wale ambao mnataka muyakabidhi maisha yenu kwa Yesu, sogea mbele. Kama una rafiki yako ana hofu, mshike mkono, mlete akimbie, akimbie kwa Yesu, kimbie. Na sauti inakuita hapo, sogea mbele. Sogea mbele rafiki yangu.
Moyo wako umelemewa nazo dhambi, shida, tabu zimekuandama.
Barikiwe sana. Najua unapitia katika namna ambayo nafsi mbili zinakuambia nenda, mwingine anakuambia usiende. Sikia sauti ya Yesu. Hakutakuwa na huruma tena. Saa ya wokovu ni sasa.
Moyo wako
Sogea mbele rafiki yangu. Je, yupo mwingine ambaye anatoa maisha yake kwa Yesu leo?
Sikia wito wake, uje kwake leo.
Kama una jirani yako ana hofu, mshike mkono, mlete hapa mbele. Nataka tuombe kwa ajili yako.
Mwaminifu, mueleze
Sogea mbele. Najua unapata ushindani mkubwa kwamba nimekuja tu leo na nijitoe. Ndio, saa ya wokovu ni sasa. Haujui dakika mbili mbele nini kinatokea maishani mwako. Yatoe maisha yako leo kwa Yesu.
Haja zako anasikia.
Sogea mbele.
Anasikia, yu mwaminifu, mueleze haja
Toa maisha yako kwa Yesu. Huenda ulirudi nyuma, sogea mbele, toe maisha yako kwa Yesu. Sogea mbele. Hata wale waliojitoa huko nyuma, sogea. Wapokeeni watu wa Mungu hao. Pokea watu wa Mungu hao. Barikiwe sana. Jua bado mwingine anapata uzito, usiogope, sogea mbele. Sogea mbele. Mpaka lini utaendelea kukaa katika dhambi?
Wako umelemewa.
Sauti ya mwisho unatoa hii. Sogea mbele. Unataka kupita, naona kama unazuiliwa.
Shinda hiyo nafsi. Sogea mbele.
Uje kwake leo
Sogea mbele. Msindikize rafiki yako kama unaona ana sita, msindikize. Msindikize.
Lemewa nazo
Wakati unaendelea kutafakari
shida tabu
wito wa mwisho unapoenda kuomba. Leo ni siku ya pekee sana.
wito wake, uje kwake leo
Sema, Pastor, liko jambo nataka kulikabidhi kwa Mungu, limenishinda. Huenda ni dhambi imekuwa ngumu kuiacha, huenda ni ugonjwa au ni changamoto. Yesu alilipa kwa ajili ya vyote. Nawe sogea mbele, sogea mbele ili tuombe. Kuna jambo nataka uliweke mikononi mwa Mungu. Sogea mbele napofunga wito. Barikiwe sana. Sogea mbele. Barikiwe. Liko jambo nataka uliweke kwa Mungu. Huenda ni maisha ya dhambi, huenda ni changamoto. Yesu maji yalipotoka yalimponya askari aliyekuwa na chongo. Hata leo maji yao yatatoka kwa ajili ya watu fulani. Naomba maiki nyingine hapa, fundi mitambo. Pastor, njoo. Fumba macho. Nitaomba na pastor atahitimisha, tutaomba kwa ufupi. Lakini mchana tutakuwa na program maalum ya kuomba kwa ajili ya wenye uhitaji. Usipange kukosa. Tuombe. Baba, neno lako ulilotutuma tumelifikisha. Pale ambapo tumenena kama binadamu, Roho wako Mtakatifu akawasaidie watu hawa kuelewa. Hata mimi mhubiri nayatoa maisha yangu kwako leo tena, ili unipokee niwe kiumbe kipya. Waliopita hapa mbele na waliobaki wote tunatoa maisha yako kwako. Yesu, maisha yetu hayana maana bila wewe. Tumepotea, tumetanga mbali, imetosha. Nafsi zetu na mioyo yetu tumeikabidhi mikononi mwako. Tupokee. Waliojitoa kwa njia ya ubatizo wapokee. Ombi langu, tuandae kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Kila mgeni aliyefika hapa Yesu na muumini shirika mwenyeji, tuandae kwa ajili ya kukulaki unapokuja mawinguni. Tunaomba tusiwe miongoni ambao tutalipa kile ambacho Yesu tayari ameshalipa. Hatutaki kuangamia Yesu. Tunaomba neema yako ituokoe. Mtumishi wako anapohitimisha maombi na kwa kuombea wenye changamoto, Yesu umejibu na umetupokea. Kwa jina la Yesu, amen.
Baba yetu wa mbinguni, Mungu wetu mtakatifu, watoto wako wameitikia wito wako na kuja hapa mbele. Wengi wetu tuna matatizo mbalimbali. Tunazo changamoto nyingi ambazo zimetukumba katika maisha yetu. Na watoto wako wameitikia wito huu, wakija kwako si kwa wachungaji, wamekuja kwako waweze kusikiliza kile ambacho unaweza kufanya katika maisha yao. Na kusii Baba yetu, katika siku hii takatifu uliosema ya kwamba tukutafute na kupumzika, naomba ukaweze kuwatua mizigo yao na kuwaponya. Lakini kuna ndugu fulani yuko sehemu fulani, amesikia ujumbe huu na anasita moyoni mwake, na kusii Mungu wetu kamguse kwa namna pekee sasa. Lainisha moyo wake pale anaposita, mpatie nguvu. Anapata wasiwasi, watu wataweza kumwonaje? Atapata wasiwasi ya kwamba itakuwaje? Lakini nakusii sasa Baba, mpatie nguvu ajitoe. Na kama yupo mtu mahali hapa na Mungu wetu wewe unamgusa moyo wake, naye anatamani kujitoa, Lakini anapata wasiwasi. Sasa ni wakati wake wa kujitoa. Na kama upo rafiki hapa na unasikia ombi hili wakati huu na unatamani kuyatoa maisha yako kwa Yesu, na kusii kila jicho likiwa limefumbwa, unaweza ukainua mkono wako mahali pale ulipo. Inua mkono wako, tunataka tuweze kukuombea kwa Bwana. Inua mkono wako mahali pale ulipo, inua, ubarikiwe sana. Inua mkono wako, weka mkono wako hapo, na hatimaye tunakwenda kukuombea kwa Bwana, na Bwana anakwenda kufanya kitu kwa ajili yako. Asante kwa wale ambao mnajitoa na kunyosha mikono yenu. Mungu awatie nguvu, Mungu awabariki, awaimarishe. Mnafanya maamuzi mazuri kwa ajili ya wokovu wenu. Mungu wetu wa mbinguni, mikono ya watoto wako hao umeiona, nasi tunakusihi kwa neema zako zilizokuu, gusa mioyo yao, uwapatie ujasiri, watie nguvu kwa namna pekee, wafanye maamuzi yaliyo imara, wasijali wazazi wataonaje, wasijali majirani wataonaje, wasijali ndugu wataonaje, wayatoe maisha. Tumeona jinsi ulivyoteseka kwa ajili yetu, hata haiwezi kueleza, hata hatuwezi kuelewa mambo haya makuu. Hata kuna watu hapa hatujaelewa. Tunakusihi Mungu wetu, tusiwe watu wakabiliana na ghadhabu yako siku ya mwisho, bali tuokolewe tangu sasa. Mikono hiyo itazame na kuipatia nguvu, watie nguvu katika mioyo yao, wajitoe kwako, wape neema, watie ujasiri. Nasi tulioko hapa, tuliobatizwa miaka ya nyuma, inawezekana tumesahau kabisa ulichokifanya kwa ajili yetu. Fufua mioyo yetu ikakumbuke kafara uliyotoa msalabani kwa ajili yetu, nasi tukatembee katika upya na uzima. Tunaomba neema yako, Roho wako Mtakatifu awe juu yetu, kwa jina la Kristo Mwokozi wetu. Kila mwenye matumaini haya na atamani wokovu wa Bwana uwe juu yake, aseme amina. Amen.
Bwana anawabariki. Karibuni mchana tutakuwa tuna programu ya maombi. Wale ambao mmejitoa lakini mmepata hofu tu kupita hapa mbele, tunaomba muonane na uongozi wa kanisa. Huenda wengine wanahitaji kujifunza zaidi. Tumeona wengi wengi wamenyoosha mikono. Tunaomba muonane na viongozi wa kanisa, alafu tutawapatia maelekezo cha kufanya.